Kila ukijaribu kuanzisha mapenzi, ukianzisha uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye unampenda sana, uhusiano ule haudumu hata wiki, unaharibika. Lakini mwanzoni unaanza vizuri kabisa, text za kila siku, mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, unatumia muda mwingi sana kuongea naye, lakini mwisho wa siku mapenzi yanavunjika, kila mtu anafuata anga zake, simu zinapungua. Kipi kiko nyuma ya pazia? Sababu gani zinazopelekea mahusiano yanaanza vizuri na kwa kasi, lakini baada ya muda mahusiano yanapotea kabisa? Nikwambie, karibu niweze kukuelekeza kitu ambacho kinatokea na njia gani za kufanya ili mradi mahusiano yadumu kwa muda mrefu. Lakini kabla sijakwambia, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata maarifa na video zetu pindi tutakapoposti. Hii hapa tunaweza kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kama utaendelea kusubscribe katika channel yetu ya Siri za Mafanikio. Karibu sana nikujuze kuhusiana na mapenzi na pia usisahau kusubscribe. Karibu. Mwanzo wa mapenzi, kila kitu kinaanza vizuri, penzi linakuwa bora, kuna kuchati sana, kuongea sana usiku wa manane ili kumkaribisha mtu chakula aliyekuwa yuko mbali sana, lakini hivyo hivyo tunamkaribisha chakula. Hapo ndipo hadithi ya mapenzi huanza kubadilika. Sasa kuna muda unafika, ule uhusiano mwanzo unapungua, zile simu, zile teksti zinapungua kabisa. Unaanza kujiuliza nini kilichotokea. Kabla sijakupa funzo, ngoja nikupe simulizi ama story ya jamaa mmoja ambaye aliitwa Kelvin. Jamaa alipenda kwa dhati sana, alimthamini mke wake, hakutaka kugombezana na mambo yalienda freshi kabisa. Ngoja nikupe story. Yaani Kelvin alikuwa ni kijana ambaye alipenda sana kwa dhati. Alimjali mpenzi wake, kila kitu alichohitaji alijaribu kumpatia. Alihitaji muda wake, alijaribu kumpatia. Na mpenzi wake alisema kwamba mimi nahitaji muda wako tu, haya masuala mengine sitaki, ila muda wako na upendo wako wa kweli. Kelvin alifanya hivyo, alitoa muda wake, nguvu zake na moyo wake wote kwa kujiamini kwamba yupo na mtu sahihi na pia huyo mtu anampenda kweli kweli. Kila kitu kilionekana kuwa fresh, waliendelea kuishi vizuri kabisa na alikuwa tayari kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini ghafla mambo yakaanza kubadilika. Simu zile za mwanzo zikaanza kupungua, majibu yakawa mafupi. Unamtumia hello, mambo vipi, umeamkaje kipenzi? Yeye anachokutumia p. Sasa haieleweki p ni nini? Poa, pumbavu, pipi au pamba, haieleweki. Lakini Kelvin aliendelea kuvumilia. Lakini siku moja alichoka kwa kile ambacho kinaendelea. Akamuuliza, hivi mbona umebadilika sana? Sasa hivi umekuwa sio wewe kabisa. Na hapo ndipo mpenzi wake alimuwashia moto kweli kweli. Akamwambia, nimebadilika kivipi? Wewe ndio umenibadilisha. Sio nimekuwa mweupe sana. Sio unajua tena wadada wakianza kugomba. Alilalamika sana, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kelvin hakutaka kufanya mambo mengi sana. Aliendelea kujishusha kwa kile ambacho kinaendelea, ili mradi tu aweze kutimiza kile ambacho anakipanga kwenye mahusiano yake. Kelvin alivumilia sana, lakini mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba mpenzi wake alitaka aweze kuvunja uhusiano. Kelvin alijitahidi sana kumbakisha, lakini alishindwa. Kama umeshawahi kupenda, hii hali lazima umeipitia. Wengi waliowahi kupenda kwa dhati wamewahi kuumizwa kwa staili hii. Unamjali sana mtu, unamvumilia, lakini mwisho wa siku anaondoka kama vile yupo. Ndicho kilichomkuta Kelvin, aliumizwa vibaya sana na mpenzi wake. Okay, turudi sasa kwenye maana halisi ya mapenzi na njia gani ambazo zinatokea na kuna nini hasa nyuma ya pazia. Tafiti hizi zinaonyesha kuwa maumivu ya kuvunjika moyo huathiri ubongo kwa namna inayofanya maumivu makali zaidi ya kimwili. Kumbukumbu zitabakia kwenye akili, kumbukumbu zitabakia kwenye mwili pia. Na ndio maana unahisi kifua kinabana, usingizi unapotea, mawazo yanakuwa mengi bila mipangilio. Yaani utakapoachika ama mpenzi wako wa kike au wa kiume atakapokuambia bana, mimi na wewe kuanzia leo basi, akili yako, mwili wako utajihisi dhoofu sana. Yaani kuna vitu utakuwa unavitaka lakini huvipati. Ndio maana unahisi kama hali haiko sawa. Hii sasa sio kwamba maigizo. Mtu akikwambia mapenzi yanauma, ni kweli yanauma, kwa sababu kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba udhaifu unatokea katika mwili mzima pamoja na akili, vinapoteza ule muunganiko pamoja na ile thamani kubwa ambayo ilikuwepo. Tena vibaya zaidi, ubongo unakukumbusha kumbukumbu na namna mlivyokuwa mnaishi na mpenzi wako wa zamani. Kinachoshangaza ni kwamba watu wanaingia kwenye mapenzi wakijua kabisa kuna uwezekano wa kuumia, lakini bado wanaamua kupenda. Kitu ambacho kipo ni kwamba endapo utajaribu kuingia kwenye mahusiano yoyote yale, basi elewa kwamba kuna kuumizwa, kuna kuachika. Na ndio maana hata mkienda kufunga ndoa fulani, lazima utaambiwa utanivumilia kwenye shida na raha. Shida zenyewe ni nyingi zaidi kuliko raha. Ndio maana kauli inayoanza waga ni shida na raha, kwa sababu raha huwa chache, lakini shida huwa nyingi zaidi. Na kwenye mapenzi drama ni nyingi sana, mnaweza mkagombana hadi kiasi kwamba mpenzi wako msiongeleshane naye mwezi mzima. Mimi na experience hicho kitu. Ngoja nikupe story ambayo iliwahi kunikuta kwenye maisha yangu. Niliwahi kumpenda mtoto wa mtu, nikaishi naye vizuri, nikashare moment, tukashare moment. Lakini by the way, ilitokea muda ambao hatukuwasiliana naye takriban mwezi mzima. Kila mtu aliamua kumute. So unajua ile kujifanya kwamba nani atamwanza mwenzake. Lakini baada ya muda tulikuja kuchati, tukarudisha uhusiano, tuka restore balance. Kilichokuja kutokea ni kwamba yeye alitaka kuwa star zaidi yangu na mimi nilitaka kuwa star zaidi yake. So tuliumia hapo katikati, kila mmoja alikuwa anateseka, lakini tulitaka tuone kwamba itakuwaje kwaje hadi siku ambayo tuliweza kukutana njiani na tuka restore relationship. So hivi vitu vinawezekana. Ukweli uliofichwa kwenye mapenzi ni kwamba hauchagui nani wa kumwacha salama. Mfano halisi upo kila mahali. Watu wenye mafanikio, wenye nguvu, hata wale wana ushauri mwingi sana kuhusu mahusiano, wote wamepitia maumivu ya mapenzi, na ndio maana wanakuwa na uwezo wa kuelezea kiasi kwamba akielezea kuhusiana na mapenzi utasema yes, perfect, ni kweli kabisa, imeshatokea. Huyo anayekuelezea kwa muda huo basi amesha experience sana hili life la kuweza kupitia hii changamoto. Wapo waliodanganywa, wapo waliopendwa kidogo, wapo waliotapeliwa, kwa sababu kwenye mapenzi kuna kutapeliwa pia. Mtu anakuingiza king, unampa pesa yake, mwisho wa siku kumbe hana upendo wa dhati. Changamoto kubwa huanza pale mtu anapoanza kujilaumu, anajiuliza maswali mengi sana. Nilikosea wapi mimi? Kwa nini mimi? Hivi nilikuwaje kuwaje hadi nikaa kwenye mahusiano na huyo mtu? Nilirogwa ama vipi? Kumbe hapo anajutia tu kutokana na maamuzi aliyofanya. Lakini ukweli sio kama uhalisia yale mapenzi unaodumu nayo kwa muda mrefu ulianza nayo vizuri. Wakati mwingine watu hubadilika, hisia hubadilika, au mambo hayaendi kama vile walivyopanga. Kitu kinachoendesha mapenzi ni hisia, uhusiano. Mtu akiwa na hisia kali na wewe, basi lazima atakueleza. Lakini pale tu hisia zitakapoanza kukwepa, zitakapoanza kupungua, basi uhusiano lazima upungue. Hiyo haimaanishi wewe huna thamani, bali ina maana tu kuwa haikuwa sahihi kwako. Hisia au yule mtu aliyekupenda sana akakwambia kwamba tuachane, basi inabidi ufate mambo mengine, kuwa yeye si sahihi kwako. Kuna mtu ambaye ni sahihi, atakuja kwa muda sahihi kwako na mtaendelea kuishi. Kelvin naye alipitia kipindi kigumu sana. Alijikuta akikaa peke yake mara nyingi, akifikiria kilichotokea, akirudia kumbukumbu zile zile kichwani. Lakini siku moja aligundua kuwa kuendelea kukaa kwenye maumivu hakutamrudishia furaha yake. Akaanza polepole kujirudisha, akaanza kufanya vitu alivyovipenda, kuongea na marafiki zake, kujipa muda wa kupona, ili mradi kila kitu kirudi kama zamani. Maumivu yanatufundisha mengi sana, hivyo ukiyazingatia maumivu, basi fanya njia ya kuweza kuyapoteza hayo maumivu, kwa sababu mambo haya yanakuja na yanaondoka. Futa kabisa ile kauli kwamba sitopenda tena, hii haiwezi ikadumu, na hata ukisema hautopenda tena, kuna siku utaumia tena. Bora upende ili umpate yule sahihi, yule aliondoka si sahihi kwako. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba unafanya nini baada ya kuumizwa? Jibu la kujipima mwenyewe, kujijali, kujitenga, kubali maumivu yapite na wala asikae kwenye akili yako na kukuumiza. Jaribu kufanya vitu vingine, usikumbuke sana maumivu uliyopitia. Jaribu kufocus na vitu vinavyokuja. Kumbuka, kuumizwa haimaanishi mwisho wa hadithi yako mapenzi. Inaweza kuwa mwanzo wa hadithi yako bora zaidi ya mapenzi, kwa sababu ukiingia kwenye mapenzi utaweza kukutana na vitu vingine tofauti na utajifunza kile ambacho kilikufanya uweze kukosa kwenye yale mapenzi yaliyopita. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikwambie kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi nakuomba bonyeze neno subscribe. Lakini kama wewe ni familia yenye Siri za Mafanikio, basi nakuomba bonyeze neno like hapo chini, na pia twende kwenye comment section uweze kucomment kile ambacho kitakuwa bora zaidi. Uendelee kutupa nguvu na tuweze kuandaa video nyingi zaidi kuhusiana na mafanikio. Nikutakia wakati mwema, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante kwa sasa. Bye bye.